Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Nilikuwa kazi ya kumkaribisha mufti. Mufti ni mwalimu wangu, ni shehe wangu tokea msikiti mdogo pale, ingawa watu wengi hawajui kama mimi tokea msikiti mdogo pale nipo tokea uongozi wa Imam Sheikh Bakari Kauli. Tulikuwa na walimu kama watatu wanne. Tulikuwa na mwalimu anaitwa Sheikh Abdalla Yahya, Sheikh Musa Hemedi, Hassan Chizenga, wote walikuwa wako chini ya Mufti. Mufti alikuwa anatufundisha tafsiri ya Qur'an. Kwa hivyo leo nimefarijika Mufti kukubali wito wangu, siwafichi. Nina bahati sana mimi kwa Mufti. Nikimpigia simu asilimia kama 95 wa simu zangu anapokea, au atanipigia baada ya kuona miss call. Si mashehe kama na bahati hiyo wanayo. Takbir, takbir, takbir. Kuna aya inasema wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, hizo ni siku tunazibadilisha. Leo ulikuwa shekhe, kesho leo umekuwa mufti. Msikiti wa Mtambani miaka ile ya nyuma wamepita mufti wengi tu. Leo ni mufti wa Tanzania tumemkaribisha katika msikiti wa Mtambani.
Mtamba.
Miaka kama 28 Sheikh Abubakar Zuberi mufti tokea ondoke Mtambani, leo anarudi.
Naam.
Katikati aliyekuja kusalia maiti, lakini leo anakuja rasmi miaka 28 kama sikosei.
Naam. Naam.
Takbir.
Allah. Naam.
Watu wawili mimi nawaheshimu sana, hata katika mimbari hii nimetamka. Namba moja ni mufti, na itamka kiikhlasi Sheikh Mohamed Nasr, si kiunafiki. Mufti huyu amekuwa tofauti na mufti wengine, sasa nikawasemea wengine, lakini iko tofauti. Mufti wa sasa Sheikh Bakar amekuwa ni kiunganishi wa mashehe wa aina yote, taasisi zote na akida tofauti, wanaharakati, wasiokuwa wanaharakati. Mufti anahudhuria na anawaalika. Hata juzi Shehe Ponda anamsifia mufti. Takbir, takbir.
Allah. Allah.
Anasema msimamo wa mufti kuhusu msikiti mkubwa huu wa Tanzania, msimamo alioonyesha mufti ndio msimamo thabiti. Siku za nyuma Sheikh Mufti nani, Sheikh Ponda hawezi kumsifia mufti.
Naam. Naam. Dhahir.
Takbir,
Allah. Allah.
takbir.
Allah.
Mwenyezi Mungu ampe thabiti, ampe ukamavu mufti.
Amin. Amin.
Hakuwa ni kuyumba. Msimamo wetu kama mufti ni 1 2 3. Mpaka alitamka tamko, alimsimulia juzi, kama huu uwanja ni wa kwetu, basi kama mna uwezo bebe bongoni msikiti mwende mrudi nao wapi Moroko, lakini huu msikiti ni wa kwetu, mimi ndio imamu mkuu wa msikiti wa Al-Faruq. Takbir.
Allah.
Kwa hivyo mufti ni tofauti wa mufti waliopita. Watilka al-ayyam, leo mufti yuko msikiti wa Mtambani.
Tutakuja.
Sheikh, mimi ni kijana wako, muda wote Mtambani ni msikiti wako.
Mashaallah.
Nilimkaribisha Ijumaa, lakini naona sasa ameshakuwa na msikiti mkubwa, sijui kama tayari ataweza kuja tena.
Atakuja.
Shukran, shukran. Wakati wote shekhe, saa 6:30 ndio imamu nakuja, hata memba leo atakupanda nitacancel khatibu yote, atapanda mwenyewe mufti. Takbir, takbir.
Allah. Allah.
Kama mnakubaliana na kauli yangu, naomba mnyoshe mkono.
Allah. Takbir.
Allah.
Takbir. Allah.
Shukran, shukran. Lakini pia nampongeza na kumsifu rais wetu mpya. Rais wetu mpya.
Mpya.
Kwa hiyo rais wetu mpya anaenda sambamba na Mufti Mama Samia.
Naam.
Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Anapigwa vita vingi tu, sisi Waislamu tuko nyuma yake. Asitokeze Muislamu aina yote kumpiga vita rais wetu. Ukimpiga vita katika masuala ya akida, kushirikiana na kafiri kumpiga vita Muislamu ni kosa kubwa mno. Kwa hivyo sote sisi Waislamu tuko nyuma ya mama, na mimbari hii hivi sasa ni marufuku kumtaja mama vibaya. Takbir, takbir, takbir.
Allah. Allah. Allah.
Wanaswali hapa nadhani wanaojua msimamo wangu kuhusu Mama Samia. Takbir, takbir.
Allah.
Allahu Akbar. Mimbari ya Mtambani, mimbari ya ni marufuku kuja mtu yoyote kuja kumsema vibaya rais wetu mpendwa Mama Samia.
Mtaba. Bas.
Yaani mama miezi mitatu tu anatawala, anawaachia huru mashehe ambao tulikuwa tunasema wale ndio basi inna lillahi. Mengi ya miaka kile kitendo tu cha kuachia mashehe, kile kitendo ambacho sitokisahau katika maisha yangu mimi na Waislamu wengi.
Naam. Naam. Naam.
Nimekuwa nimkaribishe Mufti, lakini nisamehe Mufti, nimekuwa nimkaribishe, nimekuwa sawa na Muhammad, nilikuwa namzungumzia Mufti jambo zuri. Kwa hiyo mimi kama imamu niko nyuma ya Mufti, nataraji na Waislamu wote wa Mtambani wako nyuma ya Mufti. Waislamu wa Mtambani wote pia pamoja na Mufti, Mufti anatuongoza, sote tunamkubali rais wetu Mama Samia. Takbir. Kama mnaniunga mkono na Mufti, naomba munyoshe mkono.
Allah. Sawa.
Sheikh, piga picha basi uthibitishe kwamba Waislamu wa Mtambani wanamuunga mkono Mufti na Mama Samia. Piga picha.
Huko.
Takbir. Takbir. Takbir.
Allah.
Huo ndio ukweli ulivyo. Kuhusu marehemu ameshazungumza, mimi ni muombe Mufti atupe nasaha vijana wake, ndugu zake, wanafunzi wake, wafuasi wake. Mufti, tafadhali, mashukuru.
Mimi kama kiongozi wa kata nasema hivi, naomba kila imamu, kila mwalimu wa madrasa sasa hivi tuna wajibu mkubwa sana kumsaidia Mheshimiwa Mufti kuitengeneza jamii. Mapenzi yetu kwake mzee huyu, tuhakikishe tunamsaidia kuitengeneza jamii ya Kiislamu. Peke yake hatuweza. Ile wa'tasimu bihablillahi iliyokuja ilimwambia Mtume, lakini na Waislamu wengine ambao walikuwa wakiishi wakati wa Mtume Muhammad. Na sababu ya kuyasema haya, leo nilikuwa nasikiza moja ya vyombo vya habari, wanasema kuna mmoja kati ya walimu wa madrasa, nadhani ni Arusha, amekamatwa kwa tuhuma ya kuwanajisi wanafunzi. Inna lillahi. Sasa mimi ninaamini ikiwa kweli si kweli, Allahu aalam, lakini tunasema tulichokisikia, tuna wajibu mkubwa kama maimamu kutumia majukwaa yetu kuwaelimisha vijana, kuwaelimisha wazazi wamjue Mungu, wamjue Mtume, waujue Uislamu wao. Tukianzia hapa, Mheshimiwa hatupata kazi kubwa sana, watendaji wake huku tunafanya haya. Lakini ikiwa kila kitu tumwachie mzee huyu, tutamchosha hali ya kuwa bado tunamhitaji nguvu zake.
Mzee huyu kwa miaka 6 kafanya mingi, kafanya mengi mazuri. Mwenye macho haambiwi tazama. Mheshimiwa Mufti, sitaki nikuchoshe, lakini nikuhakikishie sisi tunakupenda. Kata hii ya Kinondoni tunakupenda sana. Allahu shahid kwa haya katika mimbari hapa, tunakupenda, tunakutaja vizuri na hatuachi kukuombea Mungu akupe taufiki. Tuko mbali tu huko Inda Nyali, hatuwezi kukufikia kwa wakati, lakini tunasema tunakupenda na insha Allah ukweli huu hata siku ya Kiyama utauona. Mwenyezi Mungu akulipe, Allah akupe taufiki na yote tuliyofanya haya marehemu wetu huyu, Mungu amsamehe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kusudia kukizungumza ni kusherehesha na kutia taaliki ya maneno ya Sheikh Suleiman, na haya yote thawabu zake zimwendee Hatim, na hiyo ni fidia yake minanari. Mama Samia Suluhu hakutajwa na Sheikh Suleiman kwa maana ya kujipendekeza au kwa sababu ya Uislamu wake au kwa nini, ni kwa sababu ya mazuri yake anayoyafanya, ni kwa sababu ya mazuri anayoyafanya. Na mtu akifanya mambo mazuri anatakiwa lazima aeleze yale mazuri yake na atiwe nguvu na anusuriwe na asaidiwe aweze kufikia lengo juu ya yale mambo ambayo anayafanya. Ni kweli ameachia watu huru. Tulimuomba sisi kama viongozi wa dini, akakubali maombi yetu, tena kwa siku moja, siku ya pili akawaachia. Siku moja tu tulisema, mimi nilizungumza mimi kule Serena, siku moja tu. Siku ya pili Mungu sana akataa tu, kwa lazima akubali bwana. Hata sitaki. Sitaki. Hii maisha hamjui bwana. Mimi sitaki. Lakini yeye amesikiza maneno ya viongozi wa dini na kila kitu, akawaachia. Ni mtu mwenye moyo mzuri, mwenye tabia nzuri, mwenye akhlaq, msikivu. Na mtu anatakiwa awe msikivu, anaambiwa jambo anasikia. Anatakiwa tumuombe Mungu sana mama huyu, Mwenyezi Mungu atubakishie aweze kutengenezea nchi na mambo mengine mengi mazuri ameyafanya na anaendelea kuyafanya, na mengine kama hii kuitambulisha nchi mahali pengine. Jambo lolote haliwezi likawa, hata biashara. Ukifungua biashara alafu ukakaa kimya ile biashara yako, nani atajua? Ndio maana kuna kitu nakiita advertisement. Advertisement maana yake ni matangazo. Watu wa shule wanaona raha. Hiyo ndio accent maana yake ile. Namna kutamka. Unatoa matangazo kwa pamoja na biashara jamani, nauza papa. Naeleweka, nauza magazeti. Ndio watu watakuja sasa, umekaa tu magazeti yako. Utafanya mtu hayo. Nani atakaye kuja? Lazima ueleze bwana, watu wanatoa gharama kwa sababu ya kutangaza. Sasa kwa nini nchi isitangaze tukae tu hivi hivi? Watajuaje wale watu weupe kule? Lazima watu waambie bwana, kuna mlima Kilimanjaro, tuna bahari kuanzia kaskazini mpaka kusini, tuna samaki wa aina kadha, tuna vyura, tuna hivi, tuna hivi, njoni muone. Imeeleweka vizuri? Njoni muone mambo. Lazima tutangaze nchi ijulikane kuna kitu gani. Watu waje angalie historia ya Tanzania, wajue kwa nini Dar es Salaam imeitwa Dar es Salaam. Kwa nini Tanga imeitwa Tanga? Umeeleweka? Kwa nini Kilwa imeitwa Kilwa? Kuna magofu, kuna nini? Watu wajue. Wajue vitu namna hiyo. Wajue kuna mikoa hapa ambayo inalima sana, inafanya kila kitu. Waelewe vitu namna hiyo. Imeeleweka uzuri mpaka hapo? Sio ikae tu nchi haijielezi, hata wewe bila kueleza utakueleza nani wewe? Watu wana hasadi. Yaani dunia hii imejaa hasadi. Ni nchi gani itasimama ili tuzungumzie sisi wa Tanzania? Ni lazima azungumze mwenyewe mwenye nchi. Hata sisi Waislamu tukikaa tujizungumze, nani atatujali? Lazima tuzungumze. Tuna hiki, tuna hiki, tunataka hiki, tunataka hiki. Tunaelewana uzuri mpaka hapo. Yaani swala la kujieleza ni swala lipo. Ndio maana nikaita ile slogan inayosema jitambue, badilika, wacha mazoea.